Aliyejiua, naomba nikwambie hichi kitu. Walifuatilia, walifanya research, wakawatafuta wale watu wote walio survive suicide, yani ambao walitaka kujiua alafu wakapona. Mfano, waliotaka kujinyonga alafu akatokea mtu akamuokoa, waliojirusha ili wafe alafu bahati nzuri wakatua vizuri, wakaumia tu kidogo. Waliwatafuta watu kama hao, watu waliojikunywa sumu alafu wakawaishwa hospitali wakapona. Walivyowapata watu kama hao, wakafanya research kuwauliza, waligundua 95% ya watu waliotaka kujiua watakwambia walivyofika nusu ya safari yao ya process ya kujiua walibadilisha mawazo.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Kama alitaka kujiua kwa kujirusha kutoka kwenye gorofa kutoa chini, alivyoruka tu pale akiwa angani alibadilisha mawazo, yaani akasema najuta.
Oh yes. Mm. Amen.
Kwa hiyo hii inanionyesha sio maamuzi ambayo mtu anayachukua kwa sababu tu ameridhia. No, kuna pressure nyuma yake, kuna spirit iko nyuma yake, kuna ajenda ya kuzimu iko nyuma ya watu.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Yes.
Kwa hiyo mhubiri amesema hivi, Mhubiri 10:12, 13, kwamba maneno ya mpumbavu yatameza nafsi.
Amen.
Yake.
Kujiua au suicide maana yake kutoa uhai. Mwanzo 2. Thank you Lord, thank you Lord. La Rosca kae.
Oh yes.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Tamani mtu mmoja apate kitu hapa.
Oh yes.
Sikiliza, Mungu alimfanya mtu wa nini?
Kwa mavumbi ya ardhi
Kwa mavumbi ya ardhi, ina maana kwa udongo. Akasema akampulizia pumzi ya nini?
ya uhai.
Ya uhai.
Kwa akaupulizia uhai ndani ya yule mtu.
Amen.
Yes.
Alivyopulizia huo uhai ukaenda kuamsha sehemu gani?
Oh yes.
Sehemu gani uhai ukiingia ndani ya mtu, kitu gani kinaamshwa?
Nafsi.
Nafsi.
Oh yes.
Biblia inasema hivi, Mungu alipompulizia pumzi ya uhai, maana yake
Oh yes.
Yes.
uhai ulikuwa ndani ya Mungu.
Oh yes.
Binadamu alikuwa udongo huko hapo chini.
Amina.
Yes.
Ila Mungu alipopulizia ile pumzi ya uhai, hajasema akawa mwili ulio hai, hajasema ubongo ulio hai, kasema ikawa nafsi hai.
Oh yes. Amen. Amen.
Kwa maana nyingine, pumzi, ule uhai unaenda kushikamana na kitu kinaitwa nafsi
Oh yes. Oh yes. Amina.
Nafsi.
ili mtu awe hai. Mhubiri anaposema maneno ya mjinga yanameza nafsi yake, ina maana neno kumeza maana yake kudestroy.
Mm. Amen.
Kama kitu kinaenda kuharibu nafsi, maana yake kinakuua. Kitu chochote kinachovuruga nafsi yako kinakuua.
Oh yes. Amen.
Kwa hiyo anaposema maneno ya mjinga ni sawa na mhubiri kusema maneno yanaua.
Yes. Amen.
Sasa hapo ulipokaa kuna mtu tunavyozungumza sasa hivi, maneno kuanzia ya kwako mwenyewe yameshakuwa toka mwaka jana.
Yeah. Yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Yes, very true.
Kwa lugha nyingine, yamesha commit suicide kwako.
Mm. Oh yes. Amen.
Relax, subiri.
Amen.
Kuna watu mpenzi wake hata hajachepuka, ila kuna maneno alivyoletewa ndio aliyotoa nafsi.
Oh yes. Amen. Mm.
Issue sio usaliti peke yake.
Amen. Yes.
Issue sio mnaita kuchiti. Sio kuchiti peke yake kunaua watu, mpaka mwanaume unasikia anasema hivi, naandika barua, anasema mke wangu umeamua kufanya hivi na kunywa sumu. Sio kwa sababu alichokifanya tu.
Yes.
Kwanza linaanziaga mbali.
Mm.
Maneno jamani.
Amen.
Mnaweza mkaa kwenye mahusiano watu wawili, mliambizana nini?
Yes. Mm, mm, mm.
Ulimwahidi mwenzako nini?
Amen.
Yale maneno yako yakaenda kugusa nafsi yake.
Yes.
Siku ambayo hayo maneno ukafanya kinyume, mimi na wewe mpaka kufa, mimi nitakuoa.
Amen. Yes. Oh yes.
Yale maneno aliyaweka kwenye nafsi.
Mm, mm, mm.
Siku ambayo unafanya kinyume cha hayo maneno, unavuruga nafsi yake.
Amen.
Kwa hiyo unamuua huyu mtu. Kwa hiyo anachoenda kukifanya kitendo, anamalizia tu,
Oh yes. Amen.
Yes.
lakini alishakufa. Twende Luka. Kuna watu mnachezeana sana message. Mtu mmeanza mahusiano wiki mbili, unamwambia you are the only one.
Yes. Kabisa, kabisa.
Unamwambia sijawahi kuwa na mtu kama wewe.
Mm.
Hujui unachomfanyia mwenzio, unamtengenezea suicide.
Oh.
Usiseme ni watu fulani wanajiuaga, hata wewe uliyekaa hapo unanitazama.
Yes. Mm.
Yes.
Yaani umekaa hapo unajiona mzima. Tunaweza tukapata habari zako kesho umejiua.
Yes.
Kesho.
Mm, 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 mm.
Kwa sababu hujui kila neno uliloliweka kwenye nafsi ndio sababu utajiua.
Amen. Oh yes.
Twende kitabu cha Luka.
Amina.
Luka sura ya 6, sura ya 9 mstari wa 60.
Amina.
Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao.
Yesu anaongea kitu kimoja. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, waache wafu. Maana yake watu ambao hawana uhai wameshakufa.
Yes. Amen.
Wawazike wafu wao.
Oh.
Kwa ina maana mtu anaweza kama amekufa hapa, afu watu wanaomzika yule mtu nao wamekufa.
Yes.
Mtu anaweza kama anaangalia hii live sasa hivi lakini amekufa.
Yes.
Mtu anaweza mkaa mnaangaliana anacheka lakini kafa.
Mm.
Sikiliza.
Amen.
Kama Yesu anasema katika kitabu cha Luka 6, anasema acha wafu wazike wafu wao. Ina maana wafu wanaweza kuzika.